Kwa Evans naye pia achagize hapa. Kwa hii Simba jinsi ulivyoitazama msimu huu, kwa wachezaji wa kimataifa waliowasajili na wachezaji wa ndani waliokuwepo, tunaweza kutumia kauli hii kwamba wachezaji wa nje wa kimataifa waliosajiliwa ndio wamefanikisha Simba kufika hatua ya fainali?
Sidhani kama ni wachezaji wa kigeni ndo wamesababisha timu kufika hapo.
Hudhani? Kwa nini hudhani?
Sidhani. Kuna Watanzania pia wamehusika. Yaani tunamwachaje ba Kapombe, unamwachaje ba Hamza, unamwachaje ba mtu kama Kagoma, unamwachaje Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein,
Wanne hao.
Yaani ni ngumu.
Endelea kuzungumza.
Kibu, unamwachaje Kibu?
Kibu watano,
Mtu kama ba bwana mdogo Chasambi unamwachaje nje? Yaani bado yani tunazungumza kwa
sita. Kwa hiyo kumbe ndani quality ipo tu.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja, Evans.
Yes.
Kwenye muktadha huo huo unaoongelea.
Naam.
Umewataja Shabalala na Kapombe, sawa?
Yes.
Ukiwaangalia tukiwa wa kweli hawana zaidi ya miaka mingine 4 ya competitive football kiuhalisia.
Yeah. Yes.
Suppose kwa mfano mwaka wa 4 ndo umefika, ni mchezaji gani ambaye unaona ana potential ya kuwa replace kutoka ndani na kukupa kile kile ambacho hawa watu wametoa?
Kuna yule bwana mdogo wa Coastal Union yule.
Wana Duchu yuko pale.
Nani?
Game time ndo hana.
Duchu huyo.
Game time hana. Yaani ni kwa sababu kuna watu wako pale wanacheza.
Kwa nini game time wana? Kwa sababu na nimekuuliza hilo swali, lengo langu ukiwaangalia watu kama leo hii Orlando Pirates na timu yao, waangalie Sundowns, waangalie sijui Pyramids, yani kuna mtu tayari yuko anasubiri ready made ambaye hata wakati huu kwa mfano akitolewa mtu kwenye ile nafasi anaweza kuwa
Miraji yule nzuri sana.
Na Jeff hapo kwa kukuongezea
easily replaced.
Naam.
kwenye issue ya Duchu kutokucheza, hana game time, hajataka kuipata game time. Kama angekuwa anaitafuta angeipata. Leo nitakwambia
Yani tunaassume atakuwa bora hivi hivi akiwa benchi, Kapombe atamaliza alafu Duchu atatoka benchi atakuwa naye kama Kapombe.
Clement Mzize amepenetrate mbele ya Pacome, mbele ya Musonda, umeona? Anaanza kwenye kikosi cha Yanga. Yaani leo ukitaja first 11 ya Yanga huwezi kumwacha Mzize, utamwacha Musonda ambaye ni foreigner. Kwa nini? Mzize kaitaka hiyo nafasi ya kuingia.
Kuna hii tafsiri ambayo imejengeka kwamba hawa wachezaji wa kimataifa ambao tunaongeza katika wanasajiliwa kwenye hizi club za Simba na Yanga wanakuja kuongeza nguvu, kuongezea nguvu hawa wazao ili kuitengeneza timu yenye ushindani kimataifa. Ndio maana napita kwenye hoja ya Jemedari. Yeye anaamini hii idadi ya wachezaji wa kigeni ni kubwa, ni nyingi. Mimi kwangu sioni tatizo hata iongezeke, lakini kama inaongezeka tunahitaji wachezaji wenye ubora. Sasa tatizo ni kina Kamanda Jeffrey ambao ni viongozi wa hizi klabu wanaleta wachezaji wasio na ubora.
Wanaleta washikaji zao.
Oh, unajua, ngoja nikwambie.
Sijui Kamanda umenielewa?
Mimi nakuelewa.
Ngoja mimi nitakwambia vitu viwili.
Sijui unanielewa.
Vitu viwili. Nakuelewa, nitakwambia vitu viwili. Issue ya kupunguza wachezaji wa kigeni haitakiwi kuanza leo. Pengine tuifikirie baada ya miaka 10 ijayo.
Yeah.
Na tuamue kuanza leo kuzalisha wachezaji wetu wa kwetu sisi, tuwatengeneze kuanzia chini.
Wa kwetu na tuwaamini. Yani tuwaamini.
Lakini leo huwezi kuniambia Simba anataka kushindana, Yanga anataka kushindana, alafu aondoke na first 11 ya wachezaji wazawa hawa tuliokuwa nao.
Ghafla bin vu,
Makundi hatufiki.
Nakwambia sio makundi, zile preliminary hatuvuki.
Yani tunarudi kama zamani kule.
Tunarudi kama ilivyokuwa. Kwa nini sasa hivi tunasema timu zetu zina uhakika wa kufika quarter final? Ni hawa wa kigeni.
It's because of foreigners.
Haya, hawa wa kigeni inakuwaje? Sisi bado jicho letu sio zuri sana. Tunabahatisha kwa sababu wachezaji wengi
Na hata pale ambapo jicho letu limekuwa zuri, anakuja Pyramids anabeba Mayele, anakuja Wydad anabeba nani Aziz
ya,
Aziz Ki,
Ki, anakuja Berkane anabeba Chama na Kisinda.
kwa sababu kwa nini nakwambia jicho letu bado sio zuri sana? Wachezaji wengi wa kigeni ambao tunawachukua hatuendi kuwanunua kuvunja mikataba. Tunaenda kuchukua free agent.
Free,
Mbona Mutale wamevunja mkataba Simba?
ni wachache.
Nimekwambia wachezaji wengi, nimekwambia wachezaji wengi.
Anatoka wapi? Mutale, ligi ya Zambia ambayo sisi kwenye eneo la hela tunawazidi, wao wanatuzidi player development.
Umeona? Yaani nimekwambia kwenye issue ya wachezaji wengi.
Mutale ni levels ya kukupeleka kutoa ubingwa wa Afrika. Swali langu tuliko hapo.
Kawa man of the match finali.
Ndio nimekuuliza swali, ni levels.
Akiwa fit ndio, ni level ndio.
Yeah, he's a good player. He's a good player.
Mtu ambaye amekuwa man of the match finali unataka afanye nini?
Sawa. Mutale, mwingine Mpanzu.
Mpanzu ndio.
Mwingine Mukwala, Ateba.
Sasa issue inakuja vipi?
Si ndio tunazungumza?
Maybe ningemalizia point yangu ungenielewa po.
Ndio.
Nasema hivi, sisi jicho letu kwa wachezaji hao wa kimataifa bado sio nzuri sana. Leo ukiniambia ulimit nafasi labda wachezaji watano, Simba na Yanga hawana uhakika wa kusajili wachezaji watano wote wenye quality wa kigeni.
Kwa nini hawana huo uwezo? Yaani
Ukiwapa nafasi sasa, wewe nikwambie, sisi, wewe
Hawana hela, hawana scouting nzuri.
hapa ndio.
nikwambie po, sisi bado hatuna muscles za kutoa dola 700,000 kununua mchezaji.
Umeona kwa mfano sasa hivi mi nikupe mfano
Dola milioni 1 hatuna. Yaani leo ungekuwa unasema nina dola milioni 1 na kwenda Petro de Luanda na mchukue MVP wao, naenda Orlando Pirates na mchukue MVP wao.
Ndio.
Hatuna hizo muscles. Sisi wachezaji wengi tunachukua ni free agent. Sasa kwenye free agent ukiniambia nichukue wachezaji watano, yani umenilimit kwamba nipate wachezaji watano, nitakosea. Nipe wachezaji 12 ili nibahatishe kupata wanne ambao ni bora.
Simba wamechukua ma MVP wangapi? Simba amechukua ma MVP wangapi msimu jana na msimu huu?
na ambao
Sasa MVP wa Rwanda, MVP wa Rwanda mwenyewe sikaja free agent yona.
angalia kwa mfano Pacome, angalia Pacome.
MVP huyo.
She.
Pacome alikuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast.
Shemalon.
Amekwenda kufanya trial Ufaransa akashindwa, ndio amekuja Yanga.
Okay, Jefa ndio.
Sawa. Aziz Ki, you are talking of a player ambaye amekuwa groomed Spain, kaenda kucheza Syria, it didn't work in Europe, ndio amerudi Afrika. Kaenda kucheza ASEC pale, we Yanga unakwenda unamchukua na bado hujaweza kumretain. The big boys Wydad wamekuja wamebeba. Sawa. Leo hii Ahli wamemchukua kocha wa Orlando Pirates yule. Sawa. It's because Orlando Pirates now kuna mahali wamezidiwa, they can't keep him. Sawa. Yani wameweza, otherwise wangekuwa Orlando wana muscles labda kama za Mamelodi Sundowns, wangewaambia bana sikiliza, kwani hawa Ahli wanakupa nini? Dola 50,000 kwa mwezi? Sisi tunakupa dola laki. Nini kingine unahitaji? Sawa. Ahli leo wamebisha Pirates pale, wanamtaka Mofokeng na kuna dogo mmoja ni midfielder. Lakini Pirates wanaweza wakawa na garantia ya kumuuza Mofokeng kwa sababu wanajua watamreplace, especially from within, wala hawatatumia kwa sababu wana academy moja kati ya academy bora South Africa kwa sasa hivi ni academy ya Orlando Pirates. Sawa. Njoo Simba. Mtu kama Jean Charles wa ama Mpanzu alienda kwanza kufanya trial Europe.
Genk.
Akakwama, ndio amekuja Simba.
Huyu nani huyu wa nani? Ikangawati. Ikangawati kaenda kufanya trial Denmark, ngoma
Kangalo.
Kakwama, ndio kaja.
imegoma ndo ina maana sisi tunachukua ambao ni reject.
Na huku nako ngoma imenoka.
Pap Osman Sakho, unakumbuka impact yake na ubora wake ule. Lakini wakaja Wafaransa wakabeba.
Okay.
Umeelewa? Lakini waangalie Sundowns.
Leo?
Sundowns waliondokewa na nani anaitwa Percy Tau. Angalia wachezaji ambao wamekuwa wakiwa sign since then. Kuna mtu kama Iqraam Rayners, top scorer wa ligi ya South Africa misimu miwili. Wamechukua mtu kutoka Europe wamemnunua kwa hela, Tashreeq Matthews, Lucas Ribeiro.
Yeah.
Kwa hiyo hoja ya msingi ambayo wote tunaweza kukubaliana ni kwamba
Au kamanda.
Yeah.
kwanza hata wale wachezaji bora wakiondoka huwa hatuna garantia ya kuwa replace. Iliwachukua Yanga muda gani kwa kumreplace mtu kama Mayele? Ni mpaka Mzize alipokuja kuwa bora sasa hivi angalau.
No, mpaka sasa hivi
Okay, sawa, sawa.
Bado
Sikilizeni basi.
Yanga hawajapata replacement ya Mayele mpaka leo.
sawa. Twende taratibu kwanza kidogo.
Twende kwenye hilo sasa. Kwenye Naam.
Hapa ngoja kwanza mkae kidogo. Alizungumzia swala la kwamba hata kama tutataka kuwa na wachezaji labda wazawa walio wengi, tuondoe hiyo idadi ya wachezaji wa kigeni, tunahitaji muda angalau hata miaka kadhaa.
Naam.
Of course.
Sasa kwenye hiyo miaka kadhaa tunawatengenezaje hawa wachezaji wazawa wakati ambapo wachezaji wa kigeni wanakuwa wanaendelea kucheza? Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kwenye hizi clubs kuna wachezaji wazawa ambao tunajua kabisa ni vipaji, lakini vipaji vipo tu na havifanyi chochote, vimekaa vinasubiri fulani aumie ndo aingie acheze, fulani amekosekana ndo aingie acheze.
Ndio.
Hivyo vipaji tunaviendelezaje? Na ningependa hili swali usinijibu Hans, kwa sababu naomba usinijibu wewe, utanijibu kama Ashraf atashindwa kulijibu kwa ufasaha.
Mimi kidogo kidogo tu and then utaenda. Haya, sawa sawa.
Ndio.
Unajua ili mchezaji apate nafasi ya kuonyesha kitu ni lazima mshawishi mwalimu. Na hawa makocha ambao wanapata nafasi ya kufundisha hivi vilabu Ukiwauliza huwa wanazungumza kwamba hii timu ni kubwa afu zina pressure, watu wana demand matokeo match after match. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kufanya trial wakati wote kwa kila mchezaji, unaelewa? Wanahitaji mchezaji ambaye ana quality, ambaye anaweza akaipa timu matokeo. Tunaamini, tunazungumza kwenye vipaza kwamba tunatamani kuona wachezaji wetu wa ndani wakiwa wanapata hizo nafasi, lakini kiuhalisia inakuwa ni ngumu kweli kuweza kuwabiti hao watu ambao wanakompiti nao. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mwalimu anapofanya selection ya mchezaji nani anaanza, huwa angalii jina, anaangalia ni nini huyo mchezaji anampakiwa uwanjani. Na ndio maana leo tunaona kuna wachezaji hapa wazao wanapata namba mbele ya wachezaji wa kigeni. Kwa nini? Ni kwa sababu wanafanya kitu bora kuliko hao. Kwa hiyo tunatakiwa kuamini kwenye vipaji ambavyo tuko navyo, lakini hao wenyewe wachezaji pia wanatakiwa ku pull up, kuhakikisha kwamba wanapopata nafasi wana show up na wanapata nafasi, kwa sababu haupangwi kwa sababu wewe ni Mtanzania. No, unapangwa kwa sababu watu wanahitaji matokeo. Na kuhusiana na hiyo issue kwamba tunahitaji kupunguza idadi ya wachezaji, leo hii tunaweza tunazungumza kwa sababu tunataka hiyo, si ndio? Lakini kuna mwekezaji ambaye anatamani timu inachukua ubingwa ili apate pesa, anatamani kuona timu ikiwa inashiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa, na ndani hapa ni ngumu kupata quality ya kina hao kina I mean Jean Charles Ahoua, kina Mutale ni wachache kweli kweli. Yani tukianza kuwatafuta hapa hata kwenye vilabu ambavyo wao wachezaji wa kizao wanapata nafasi ya kucheza huko. Kuna vilabu kama ilivyokuwa JKT Tanzania, ukienda kuangalia ni pure wa Tanzania tu, si ndio? Lakini tunaulizana kawaida, ukienda pale kuna mchezaji ambaye anamfikia Pacome in term of quality. Kwa hiyo watu humu ndani inakosekana, ndio maana wanaamua kwenda huko kwa sababu wanahitaji mafanikio, wanahitaji kuchukua mataji na kufika kwenye hizo hatua ambazo wanaweza kupata pesa.
Wewe unaamini kwenye hawa wachezaji 12 wa kigeni wanaosajiliwa wote wana quality?
No, afu ni usajili ni gambling.
Na kwa haraka haraka tu ukipiga mahesabu wenye quality unaweza ukahesabia wapo wangapi?
Kwenye timu gani?
Zote tu.
Sasa unajua hapo Mkai, usajili ni watu wanafanya scouting, wanaona huyu mchezaji ameperform kule, inafaa kuja kucheza kwenye timu yetu. Hiyo inatokea tu ni kufeli au kutofeli, lakini watu hawasajili mchezaji ambaye wanajua huyu ana quality ndogo.
Mimi na tuelewane Ashirafu vizuri.
Nimekuelewa.
Kwenye hawa wachezaji
Unataka nikutajie wachezaji ambao wana quality?
mimi wala usinihitajie, ila tu kwenye idadi ya wachezaji 12 wa kigeni wanaosajiliwa Simba, Yanga, Azam FC, wewe kwa jicho lako mpaka hivi sasa ulivyotazama, ni wangapi wenye quality ya kuifanikisha club kutwaa ubingwa wa Afrika?
Ehe. Wao wenyewe hawatoshi. Yaani hao wenyewe walikuwepo hapa, au wachezaji wachache ambao wapo hawatoshi, wanahitajika kupatikana wengine ambao wanafanana nao quality.
Ambao sisi tunaona ni wengi. Sio kwamba ni ngoja kwanza.
Bado swali langu Ashirafu umelielewa ila unalikwepa.
No, nimekuelewa hapo Mkai.
Kwenye hawa 12 wewe mpaka hivi sasa, mfano pale Simba wako unasema sasa yes, hii ni levels kweli kweli, ni wangapi?
Hawapo.
Kwa nini wasiwepo?
Yaani na
Mimi sasa ngoja nimsaidie Ashraf.
ngoja.
Ngoja mimi nimsaidie Ashraf.
Sawa.
Simba wamesajili wachezaji 17.
Yeah.
Ukiangalia wa kigeni inawezekana wanafika tuseme wapo 12.
Twende 12.
Ni 12.
Yeah.
Lakini nitakwambia
Tuanzie na golini.
nikikwambia wachezaji ambao wameclick waliosajiliwa wa kigeni, nitakwambia Mpanzu ka click, Jean Charles Ahoua ameclick, and then mtanisaidia mwingine.
Kamush, Shamu, Karabu.
Not for me bado.
Not for you, lakini je, anachokifanya?
Ndo maana nimesema not for me. Ni mimi huyu,
Yeah.
Sasa sisi hatuangalii kwa wewe, tunaangalia general.
ni mimi binafsi.
Hivyo hivyo Wydad wanamtaka.
Mimi ndo nimesema no, not for me, si ndio?
Sasa general, wewe
Sawa.
Sawa.
inawezekana kwa sababu zako binafsi.
Wewe unaweza ukamkubali kakriki, mimi kwa
Lakini je, anachokifanya sicho kinachotakiwa kufanyika?
mamdogo, unaelewa maana ya not for me? Nimesema kwa ubinafsi wangu mimi.
Ndio maana nakwambia hivi, hapa tunaangalia ile quality ambayo
Yaani
Unajua,
ya wachezaji ambao
mi
okay.
wapo.
namuelewa.
Sasa
Namuelewa na mimi pia.
Yeah.
Lakini tunaangalia kwenye quality ya wachezaji waliopo waliosajiliwa.
Tuhame hapo.
issue au wachezaji niliowataja, tuseme labda wachezaji wanne wa kigeni Simba wameclick kati ya 12. Ina maana Simba kupitia nafasi za wachezaji 12 ndo wamefanikiwa kupata wanne walioclick. What if ungewapa nafasi 5 za kusajili wachezaji wa kigeni? Si wangepata mmoja au sifuri? Jicho sasa, jicho letu po.
Safi sana.
Jicho letu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.